Moja ya stori zinazoendelea kwa sasa baada ya kumalizika ligi kuu ya soka ya NBC, jambo kubwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Young African juu ya swala la kuachana na kocha mkuu wa klabu hiyo Mohamed Nabi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Young African siku chache zilizopita ilitangaza rasmi kuachana na kocha mkuu wa klabu hiyo. Kwa inavyodaiwa na baadhi ya mashabiki, Nabi kutosaini mkataba mpya na klabu ya Young African ni kutokana na ofa kubwa alizozipata kutoka kwenye vilabu mbalimbali barani Afrika. Miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji kocha huyo ni pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates za kule Afrika ya Kusini. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo, ila swali ni je, unadhani ni kwa nini Mohamed Nabi akusaini mkataba mpya na Young African au ni kutokana na kuhitajika sana na vilabu mbalimbali barani Afrika? Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Oh yeah.